Nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah, tumeimaliza Ramadhani salama. Tunamshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuchagua mimi na wewe kuweza kuidiriki siku hii ya leo, sio kwa ujanja wetu, bali ni kwa mapenzi matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo miongoni mwetu ambao tulianza nao Ramadhani, lakini alhamdulillah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo hatukumaliza nao Ramadhani. Mimi na wewe sio kwa ujanja wetu wala sio kwa mapenzi yetu, bali ni kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu tutazungumzia kwa ufupi tukizingatia muda. Watukufu wa Islam, kaifa kana taishu fi Ramadan, ni vipi tulikuwa tukiishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Alhamdulillah, mwezi mtukufu wa Ramadhan ulikuwa ni madrasatul iman, ilikuwa ndio madrasa ya iman. Mwezi mtukufu wa Ramadhan umekuja kutupatanisha. Mwezi mtukufu wa Ramadhan tumeoneana huruma. Mwezi mtukufu wa Ramadhan tumependana, tumekaribishana, tumependana sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, pamoja na aliyokuwa mema mengi tumefanyiana. Maisha haya ya mwezi wa mtukufu wa Ramadhani uliopita, pasi na shaka ndio maisha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuandikia katika kitabu chake. Ni maisha ambayo tunapaswa kuyaishi katika maisha yetu hapa duniani, maisha ya kupendana, maisha ya kuhurumiana, maisha ya kutaka usitake kumuona mwenzako akiwa mnyonge. Haya ndo maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama amekuja kutufundisha. Watukufu wa Islam, Ramadhani imeisha, alhamdulillah, na Ramadhani itarudi insha Allah, lakini mimi na wewe hatuna guarantee ya kwamba tutafika Ramadhani nyingine. Mimi na wewe hatuna guarantee kwamba Ramadhani ijayo tutaiona. Ni wangapi tulikuwa nao Ramadhani iliyopita, lakini kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Ramadhani hii hatupo nao. Watukufu wa Islam, tunamshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia mimi na wewe kuidiriki Ramadhani hii. Watukufu wa Islam, tupo katika siku ya Eid, yaumul adhim. Siku hii ni siku iliyokuwa tukufu, ni siku ya kukaribishana, siku ya kula na kunywa vilivyokuwa vya halali, na ni haramu kwa mtu yoyote kufunga siku hii ya leo ya Eid. Watukufu wa Islam, mapenzi yetu tuliyokuwa tunayaendeleza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yanapaswa kuendelea na miezi mingine. Ndio maana siku hii ya leo hatakiwi kuwa mnyonge yoyote, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akatutilia sana mkazo kutoa hii zakatul fitri. Leo ni siku ya kufurahi, haijalishi ni maskini, haijalishi ni fakiri, haijalishi ni yatima, lakini leo itakiwa watu wote tufurahi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Watukufu wa Islam, tufahamu ya kwamba asiyam, tufahamu ya kwamba watukufu wa Islam, lisiyam farhatani, mtu ambaye amefunga basi ana furaha mbili. Furaha ya kwanza, idha aftara fariha bifatri. Furaha ya kwanza, huyu mtu aliyefunga anapofuturu basi anafurahi kwa kule kufuturu kwake. Lakini furaha ya pili ambayo ndio furaha kubwa kuliko zote, idha raqiya rabbahu fariha bisiyami, Mtu huyu aliyefunga anapokutana na Mola wake, basi anakuwa ni mwenye kufurahi kutokana na yale malipo atakayomlipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu sio mdhulumu, Mwenyezi Mungu sio dhalimu, hadhulumu nafsi ya mja yoyote. Lile ulilolitenda katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na katika miezi yote, bila shaka tutaenda kuyakuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na wewe tuwe ni wenye kukubaliwa funga zetu, atukubalie visimamo vyetu, atukubalie swala zetu pamoja na ibada zetu nyingine. Watukufu wa Islam, kama tulivyosema awali, leo tuko katika siku ya Eid, siku kuu ya Eid, siku ambayo hatutakiwi kuwa wanyonge kama tulivyosema awali. Lakini siku hii pia ya leo, siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametutahadharisha. Kuna baadhi yetu tulikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kana kwamba tulikuwa jela, kana kwamba tulikuwa katika kifungo. Basi leo hii tunatamani asilimia chache, wengi wao tulikuwa tunatamani kwamba mwezi uishi haraka, bila kufahamu kwamba huu ndio ulikuwa mwezi wenye fadhila nyingi. Wengi wao walikuwa wanatamani mwezi uishi haraka ili warudi katika mambo yao. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuepushe. Siku hii ya leo sio siku ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kama wengi ambavyo tunadhani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man asa Allahu yawma al-Eid fakaannama asahu yawma al-Eid, mtu yoyote yule ambaye atamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Eid, basi mtu huyo ni kama amemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Watukufu wa Islam, tujiepushe sana na kufanya mambo yaliyokuwa mabaya katika siku hii ya leo. Watukufu wa Islam, siku ya leo ni siku ya kuzidisha takbira na tahlila. Siku hii ya leo ni siku ya kuzidi kumkubiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Watukufu wa Islam, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie minal faizin. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na wewe tuwe ni wenye kukubaliwa funga zetu insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. أقول قول هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله. الله أكبر، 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 الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. إن الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته أيها المسلمون. Watukufu wa Islam, nakuhusieni tena pamoja na nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Islam, kama tulivyotangulia kusema katika hotuba yetu ya mwanzo, leo alhamdulillah Ni siku ya kufurahi. Leo ni siku ya kukaribishana vilivyokuwa vizuri vya halali, na leo sio siku ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale tuliyoyakuwa tunayafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tunatakiwa tuyaishi katika maisha yetu haya ya hapa duniani. Ndio amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa tukifanya ibada, tulikuwa hatutoki misikitini, swala tano tunazifanya kwa wakati, tunazipata. Basi ndio takiwa tuishi maisha yetu hayo hapa duniani mpaka kuondoka hapa duniani. Waislamu, leo hii asilimia kubwa tumekuwa na vipindi, tumekuwa na ibada za vipindi. Tunaswali Ramadhani hadi Ramadhani, tunaswali Idi hadi Idi, wengine Ijumaa mpaka Ijumaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza ibada hizi na ametuambia ndani ya Qur'ani ya kwamba fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, adhabu kali zitawashukia watu wenye kuswali ambao kutokana na ibada zao wanazipuuza. Yaani kupuuza ibada ni kama hivi kuswali, unaswali ukitaka wewe, unaswali Ramadhani hadi Ramadhani, isipokuja Ramadhani wewe huna habari na ibada. Ijumaa mpaka Ijumaa, bila Ijumaa wewe habari na ibada huna. Mwenyezi Mungu ametutahadharisha na ibada hizo, na lengo la kuja hapa duniani mimi na wewe hatujaja kutafuta riziki, lakini kutafuta riziki ni moja ya ibada, lakini sio makusudio ya Mwenyezi Mungu kutuleta hapa duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Hilo ndo lengo kuu la kuja hapa duniani. Watukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alipanda katika mimbar. Baada ya kupanda katika mimbar, kila ngazi aliyokuwa anapanda alikuwa akiitikia amin, amin, amin. Falamma nazalahu, Mtume aliposhuka katika mimbar, maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ni kitu gani umefanya? Mbona umefanya kitu ambacho si kawaida yako? Mbona hatujakuzoea katika hali hiyo? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, atani Jibril, amenijia mimi Jibril. Faqila, akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, raghima anfun thumma raghima anfun thumma raghima anfun, hakika amepata hasara, kisha amepata hasara, kisha amepata hasara. Mtume Muhammad akamuuliza, man hadha ya Jibril, ni nani huyo ewe Jibril? Jibril alayhi salatu wasalam akamjibu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qala man dhukirta indakum falam yusalli alayhi, yule ambaye litatajwa jina lako ewe Muhammad mbele yake na asikutakie rehma, huyo amepata hasara. Mtume akaambiwa itikia amin. Mtume akaitika amin. Mtu wa pili akasema, rajulun adraka abawaihi ahaduhuma au kilahuma, mtu wa pili ni yule ambaye amekuwa na wazazi wake wawili na mpaka wazazi wake wanaondoka katika hii dunia, basi yeye imekuwa ni sababu ya kutoingia katika pepo. Mtu huyo amepata hasara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaitikia amin. Ndugu zangu, tujiulize, mimi na wewe, ni wangapi leo hii miongoni mwetu wazazi wao wamefariki, lakini wamefariki hali ya kuwa hawana radhi nao? Ni wangapi leo hii wazazi wao wametangulia mbele ya haki, lakini hata kumkumbuka kwa kumtolea sadaka ni mtihani. Sadaka hiyo kama atatoa basi atamtolea kama siku hii ya leo Idi mpaka Idi, na akimtolea aidha amtolee Ijumaa mpaka Ijumaa. Na kuna wengine miongoni mwetu wazazi wetu ametuachia mali nyingi, lakini zile mali tunazitumia isivyopaswa, na inakuwa ni sababu ya wao kupata madhambi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna nahnu nuhil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, hakika sisi tunawafanya waliokuwa wafu kuwa hai na tunayaandika walioyaacha nyuma na walioyatanguliza. Leo hii baadhi ya wazazi wameacha mali, wametangulia mbele ya haki, lakini waliowaachia mali wanavyozitumia ni mtihani. Ndugu zangu Waislamu, tuwakumbuke sana wazazi wetu kwa kuwafanyia dua. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, anapokufa mwanadamu mambo yake yote yanakatika isipokuwa mambo matatu. Sadaqatun jariyat, sadaka yenye kuendelea. Mathalan, umetoa kitu katika msikiti, umejenga msikiti, au umefanya jambo lolote la kheri lenye kuendelea. Au alimu yuntafa'u bihi, au elimu yenye manufaa, umesomesha vijana, umesomesha mtu yoyote fani yoyote ambayo unaijua wewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Au waladun swali yad'u lahu. Mahlu shahidi ni hapo Islam. Ule mtoto mwema anayemwombea dua mzazi wake ndo huyu ambaye mzazi amemuacha leo. Ndo huyu mzazi anatakiwa ajivunie kwa kuacha mtoto ambaye anamfanyia dua. Waislamu, tuwakumbuke sana wazazi wetu kwa kuwafanyia dua, kwani bila shaka dua hizo zinawafikia, na sadaka hizi tunazotoa kwa ajili ya wazazi wetu bila shaka zinawafikia. Mtu wa tatu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, rajulun dakhala alayhi Ramadan falam yaghfir lahu. Mtu wa tatu, hapa ndo sehemu ambayo tunatakiwa tusikilizane Waislamu, ni yule ambaye imeingia Ramadhan mpaka imeondoka na mtu huyo hajasamehewa. Mtu huyo amepata hasara, kisha amepata hasara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaitikia amin. Waislamu, tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atufanye sisi, mimi na wewe, tuwe ni wenye kusamehewa madhambi yetu, basi na atuepushe na kupata hasara. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na atukubalie funga zetu pamoja na visimamo vyetu pamoja na ibada zetu nyingine. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين.